Karibu mtazamaji wetu wa Simamia TV na hii ni Simamia Profile. Na leo katika Simamia Profile mfahamu Ummy Ally Mwalimu. Ummy Mwalimu alizaliwa tarehe 5 Septemba mwaka 1973, ni mwanasiasa Mtanzania na mwanachama wa chama tawala cha kisiasa. Ummy Mwalimu amechaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum vya wanawake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, nafasi ambayo aliitumikia hadi mwaka 2015 akarudishwa tena bungeni. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kupitia tiketi ya CCM viti maalum vya wanawake 2015, pia mwaka 2017 aliteuliwa kuwa waziri katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ummy Mwalimu aliteuliwa mwaka 2021, aliteuliwa kuwa rais wa sita wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuwa waziri katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Elimu na kazi. Ummy Mwalimu alihitimu elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya wasichana Korogwe mwaka 1998. Lakini pia alitunukiwa shahada yake ya sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1998. Mwaka 2001 alitunukiwa shahada ya uzamili ya sheria katika Chuo Kikuu cha Pretoria. Ummy Mwalimu amefanya kazi sehemu mbalimbali serikalini na katika mashirika yanayojihusisha na tafiti zinazohusiana na sheria, uongozi unaozingatia sheria na utawala bora. Uzoefu wake katika siasa. Ummy Mwalimu ameshika nafasi mbalimbali katika ulingo wa siasa. Mwaka 2015 alikuwa mjumbe wa kamati ya haki, maadili, madaraka ya Bunge, na mwaka 2014 hadi 2015 alikuwa mjumbe wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Mwaka 2015 alikuwa naibu waziri wa sheria na katiba. Lakini pia mwaka 2014 mpaka 15 alikuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais mazingira, na mwaka 2010 mpaka 2014 alikuwa naibu waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake na watoto. Pia Ummy Mwalimu amekuwa mbunge kwa vipindi viwili toka mwaka 2010 hadi 2015, pia mwaka 2015 hadi 2020 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kupitia viti maalum kwa wanawake. Mwaka 2007 mpaka 2015 Ummy alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Tanga, na mwaka 2008 hadi 2015 alikuwa mjumbe wa Umoja wa Wanawake UWT Tanga. Mwalimu ameshika nafasi nyingi za uongozi katika chama na serikali. Mapambano dhidi ya korona juu ya Ummy Mwalimu. Ummy Mwalimu amepata umaarufu mkubwa kutokana na umahiri wake wa kupambana na ugonjwa wa COVID-19, homa kali ya mapafu maarufu unaotokana na virusi vya korona, jina maarufu la kitaalam likiwa ni COVID-19, ambao uliingia nchini tarehe 15 Machi mwaka 2020. Ummy Mwalimu amechukua tahadhari wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mgonjwa huo ili kuzuia taharuki na hofu kwa wananchi. Ummy Mwalimu amezingatia weledi na kanuni za kukabiliana na majanga, jambo ambalo limemwezesha Watanzania kuendelea kufanya kazi bila hofu na kumwamini zaidi. Hivi karibuni Ummy Mwalimu alisema kuwa ugonjwa wa korona umepungua na kuwataka Watanzania kuendelea na shughuli zao huku akichukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo taratibu. Hii ni Simamia Profile, endelea kuwafahamu walio wengi zaidi na zaidi, na ulikuwa nami Aunty Julie wa.